Bingwa asiyepigwa wa uzito wa WBO, uzito wa welterweight, Terence Crawford ameendelea kuendeleza ubabe wake alipomchapa kwa KO ya raundi ya 6 bondia David Avanesyan katika pambano lililofanyika huko mjini Omaha siku ya Jumamosi, lakini amekataa kuweka bayana ni nani sasa anafuata mara baada ya pambano hilo. Hatujui ni nini kinafuata, Crawford alisema baada ya kumchapa bondia huyo. Mkufunzi wa bondia huyo Brian McCreary yeye amesema kwamba bondia wake anaweza kupigana na bondia mwingine ambaye pia atakuwa tayari hata kupanda uzito kama ikibidi, na anatamba kwamba bondia wake huyo yupo tayari kupigana mtu yoyote akiwa hata ana umri wa miaka 54 au 47 anaweza kumchapa. Swali pekee ni nani yuko tayari kupigana naye? Hilo ndio swali ambalo linaulizwa na watu wengi. Pambano hilo la kulipwa lilifanyika baada ya mazungumzo ya pambano lake la ubingwa wa uzito wa welter kati ya bondia huyo Crawford Errol Spence Jr kuvunjika mwezi Oktoba. Watu wanasema kwamba huenda Crawford hajamuita Spence moja kwa moja ili wapigane tena, lakini inaaminika kwamba ni mtu ambaye anamlenga kwa kile ambacho kinatafsiriwa na watu wengi. Hapo awali bondia huyo alisema kwamba wanapaswa kurudi katika meza na kujadili kuhusiana na pambano lao dhidi ya Spence Jr. Na Crawford anaonekana hana wasiwasi, yuko tayari kupigana na mtu yoyote, ukizingatia hivi karibuni pia aliweka video katika ukurasa wake wa Instagram ambayo anajitamba kuelekea katika pambano lake, lakini pia akisema yuko tayari kupigana na mtu yoyote, si tu Spence Jr. Crawford ambaye ni kipenzi cha mabondia mbalimbali hata hapa nchini Tanzania, bondia Hassan Mwakinyo ndiye bondia kipenzi kwake, alikuwa akipigana katika mji wake kwa mara ya 6 kama bondia professional kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2018, na shangwe lilikuwa kwa Crawford, Crawford, Crawford zilisikika hivyo wakati wa mchezo ukiendelea, akiingia na mara baada ya mchezo kumalizika. Crawford ana umri wa miaka 35, ni bondia ambaye ameshakutana na bondia kutoka nchini Tanzania Hassan Mwakinyo na kujadiliana masuala kadha wa kadha kuhusiana na ngumi. Ana hadhi ya nyota 5, ni bondia namba 1 kutoka nchini kwao Marekani kati ya mabondia 399, lakini kidunia pia ni bondia namba 1 katika uzito wa welter kati ya mabondia 2043. Ana umri wa miaka 35, amecheza jumla ya mapambano 39 na ameshinda mapambano yote 39, huku mapambano 30 akishinda kwa KO. Kama nilivyokuambia, bondia huyu kwa namna moja ama nyingine ni kipenzi cha bondia kutoka nchini Tanzania Hassan Mwakinyo, na huyu Crawford alishapigana na bondia Julius Indongo mwaka 2017, ilikuwa ni tarehe 19 mwezi wa 8. Huyu Julius Indongo kama unakumbuka pia ni bondia ambaye alishakupigana na bondia Hassan Mwakinyo. Sasa huyu Crawford alimchapa kwa KO bondia Julius Indongo, lakini pia ana historia ya kucheza na mabondia kadha kadha. 2017 pia ilikuwa ni mwezi wa 5 alicheza na Felix Diaz, lakini pia John Morine Jr alicheza naye mwaka 2016, ilikuwa ni mwezi wa 12 tarehe 10 ambapo alimtandika kwa TKO. Ana historia pia ya kucheza na bondia Kell Brook na alicheza na bondia huyu mwaka 2020, ilikuwa tarehe 14 mwezi wa 11 ambapo bondia huyu pia alimtandika kwa TKO. Lakini pia alishacheza na bondia Shawn Peter. Shawn Peter pia alishatandikwa kwa TKO na bondia huyu Crawford. Amerikani pia alishatandikwa kwa TKO dhidi ya bondia Crawford, ilikuwa ni tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2019. Kwa hiyo ni bondia ambaye anafanya vizuri huko nchini Marekani. Sasa nikukumbushe tu, usiku huo si Crawford pia alipanda ulingoni. Pia bondia mwingine ambaye pia ni bondia ambaye amesha kukutana na bondia Hassan Mwakinyo na kupiga story ni bondia Steven Nelson. Pia alicheza katika pambano hilo la usiku huo, na bondia huyu pia alishinda katika pambano hilo na alishinda kwa KO ya raundi ya kwanza. Steven Nelson alishinda katika pambano hilo usiku huo. Bondia Steven Nelson ni bondia pia ambaye kama nilivyokuambia ashakutana na kuzungumza na bondia Hassan Mwakinyo. Ni bondia nambari 9 kutoka nchini Marekani kati ya mabondia 200.
28. Kidunia ni bondia nambari 38 kati ya mabondia 1338 katika uzito wa Super Welter. Ameshacheza jumla mapambano 18 na ameshinda mapambano yote 18 na akishinda mapambano 15 kwa KO. Huu ni bondia, hawa ni marafiki wa Hassan Mwakinyo wakicheza katika usiku huo. Kumbuka bondia huyu Steven Nelson pia ameshafanya vizuri na kucheza na mabondia kadha kadha. Pambano lake la hivi karibuni lile lilocheza na bondia DeAndre Well ambapo lilifanyika tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2020 na alishinda kwa TKO. Na yeye mwenyewe pia bondia Hassan Mwakinyo kabla ya pambano hilo aliwatakia kila laheri mabondia wawili, yani namzungumzia Buddy Crawford pamoja na Steven Nelson. Mwakinyo aliandika katika ukurasa wake wa Instagram akiwatakia kila laheri kuelekea katika usiku huo ambao walikuwa wanapigana. Kwa hiyo ndio hivyo, ameshinda katika usiku huo, na Hassan Mwakinyo aliandika all the best Buddy Crawford na Steven Nelson. Na pia Steven Nelson alikuja katika ukurasa wa Instagram wa Hassan Mwakinyo akiandika thanks brother, akiweka na alama ya 100. Watu mbalimbali waliwatakia kila laheri, si tu Hassan Mwakinyo aliwatakia kila laheri, lakini kupita katika ukurasa wa Instagram wa Hassan Mwakinyo aliwatakia kila laheri mabondia hawa Steven Nelson pamoja na Buddy Crawford. Mwakinyo katika ukurasa wake wa Instagram watu mbalimbali walitoa maoni yao, watu wakibashiri kile ambacho kilichotokea, lakini ndio hivyo mabondia wote hao wawili wameshinda. Mkanganasi aliandika, huyu jamani mtu mwingine kabisa tofauti na mabondia wetu wa Tanzania wanaochagua mabondia. Huyu mbabe kuanzia kwake anaogopwa mpaka nje ya nchi yake. Huyu ndio champion wa kweli, ubabe unaanza nyumbani na mkubali sana huyu. Leo mapema sana mbuyu unadondoka, aliandika hivyo, anaitwa Kuwe Junior katika ukurasa wa Instagram wa bondia Hassan Mwakinyo. Mabondia wakali wanapanda ulingoni leo, aliandika Amani Makalani katika ukurasa wa Instagram wa Hassan Mwakinyo. STL Saleh aliandika, Hassan Mwakinyo mambo vipi kaka, nakukubali sana, yani kila muda nikikaa lazima nikaangalie mapambano yako YouTube. Jamaa namkubali sana, anajua. Anaitwa Joseph Ngoi akiandika hivyo. Hassan Mwakinyo huyu ndio bondia unacheza naye Zenji au? Alimuuliza huyu haitwa kaka Nas, bondia anayecheza naye Zenji Hassan Mwakinyo si huyu, bali ni bondia Peter Dobson, pambano ambalo litafanyika tarehe 30 mwezi huu wa 12 katika uwanja wa Mao Zedong. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo pia licha ya kuwapongeza mabondia hao wenzake, lakini pia yeye mwenyewe atapanda ulingoni tarehe 30 dhidi ya bondia Peter Dobson. Nini mtazamo wako kwa mabondia haya yaliyofanyika weekend hii kati ya mabondia ambao wanafanya vizuri nchini Marekani? Namzungumzia Buddy Crawford pamoja na Steven Nelson walioshinda katika mapambano yao. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata linki ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news Tz. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi au tu DM, tuachie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz. News TZ.